Tukisonga mbele, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewahimiza maafisa wa polisi kutumia silaha zao bila hofu wakati inapohitajika kufanya hivyo. Akizungumza katika ibada ya ukumbusho wa maafisa walioaga dunia katika harakati za kufanya kazi, Kindiki amesema hatakubali maafisa wa usalama kuendelea kuangamizwa na wakora ilhali wanabeba silaha za kujikinga.
And I want to speak to our officers who are serving this country to preserve our internal security. The weapon that you have, that weapon is for only one purpose. And that purpose is to defend your fellow citizens and their property, and also to defend yourself before criminals exterminate you or those that you protect. I repeat, all our officers who are serving to protect our internal security, I remind you, I charge you, that the weapon that you have is not for any other purpose except to defend your fellow citizens, to defend the property of your fellow citizens, and to defend yourself.
That the nature of police work is not only dangerous, we are aware it is dangerous, na hatuna woga, nimesema hatutishwi. Hao wakora wako kule nje, tunaeleza hatutishwi, na ndio sababu tunauliza maofisa wetu, hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki.
Wakati huo huo,